Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Nasikitika kupotelewa na kijana wangu anaitwa Ima ambaye alikuwa kwenye kituo changu cha television na radio baada ya kupata ajali leo asubuhi. Ima jana mpaka jioni tulikuwa wote kwenye kikao tukijadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya kituo. Baadaye tukakutana tena mara ya pili, akinieleza kuwa mkewe amejifungua, lakini amejifungua kwa operation, kwa hiyo anawahi hospitali. Basi kutoka pale leo asubuhi ndio nimepata taarifa wamepata ajali na amefariki. Kwa kweli inasikitisha, lakini ni kazi ya Mungu na mipango ya Mungu alishaipanga. Lakini Ima alikuwa ni kijana mmoja kwa muda mrefu kwa kwangu, ni mchapakazi mzuri na alikuwa hachoki, na kila wakati alikuwa anabuni vitu vipya vya kufanya kama mwandishi wa habari. Mimi niseme nimepoteza kijana mmoja ambaye alishakuwa katika kikao cha jana, alikuwa na mipango mingi sana ya mwaka huu, lakini Mungu tu hakupenda. Lakini mipango yake tuliichukua na tutaichukua, tutaifanyia kazi. Lakini Ima,
Pengine kwetu sisi waandishi ambao tumebaki, wafanyakazi wenzake na sisi ambao tumekuwa tukifanya naye kazi kwa karibu sana, pengine nini hasa ambacho unaweza ukawaambia wenzake?
mimi nawasi waandishi wengine, kwa kweli Ima ni mfano kwa waandishi wengine. Kwa kitu ambacho nachokimuona sana mimi ni alikuwa anaipenda ile taaluma yenyewe. Alikuwa anaifanya kazi ile kila wakati, kwa maana yuko active kwa kazi ile, kwa kujituma, sio kungoja kutumwa. Na alikuwa anapenda sana masuala ya michezo, na kila wakati alikuwa ana up to date za michezo. Kwa hiyo mimi naona kwa mimi nilivyoona kazi za Ima anavyofanya, ningeomba walikuwa karibu naye wanamfahamu jinsi alivyokuwa anafanya kazi, waige yale mazuri alikuwa akiyafanya.